Unadhani kitu gani ambacho kinatokea endapo kama utazidisha sana hasira pasi na kufikiria mara mbili? Hebu niambie, unadhani ni kitu gani kitatokea endapo utazidisha sana hasira pasi na kufikiria? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora, tunaendelea tena na nasaha zetu, tunaendelea tena na darasa zetu za tiba za asili ili tupene faida kutokana na tiba, faida kutokana na visomo, lakini faida kutokana na nasaha ambazo zinaletwa kwenu na mimi mwenyewe. Na katika hii segment ya nasaha nitafanya mchakato kuanza kuwaalika baadhi ya maulamaa au baadhi ya mashehe, marafiki mbalimbali ambao wenye hekima, wenye uadilifu, wenye ustaarabu ambao uliokuwa wa juu zaidi. Kisha tutawaleta hapa ili walete faida tofauti tofauti. Kwa hiyo usishangae katika siku za usoni mkamuona shekhe yoyote yule maarufu au mtabibu yoyote yule wa tiba za asili ambaye ni maarufu, inawezekana usimtegemee au msimtarajie, lakini ukaja ukamuona anatoa darasa hapa. Sawa eh? Sasa basi leo nimekutana saa hii kutokana na hasira. Kuna hii kauli ambayo ilishawahi kuzungumzwa na mtume wangu mimi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika miaka ya nyuma kabisa huko, aliyokusema ya kwamba usikasirike. Tena hii kauli alikuja kuitoa baada ya kumfuata swahaba ambaye alitaka apewe wosia, yani mtume amuhusie, kama Rasulullah, nihusie mimi. Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike. Akamwambia je, niusie tena? Akasema usikasirike. Niusie mara tatu, akasema usikasirike. Kisha yule sahaba akawa mwenye kuondoka hali ya kuwa kashahusiwa ya kwamba asikasirike. Kwa nini nimeleta darasa hii? Kwa sababu kuna baadhi ya tukio lilitokea na tokea sana mitaani huko kwenye mabasi na kadhalika. Tushaye kuona mtu aliendekeza hasira, akainua mkono akampiga mtu, then akaja akaua. Baada ya kuua akapata kesi ambayo ni kubwa, mpaka leo yupo kifungoni. Sasa na shauri na wanasihi, tusipende sana kutumia hasira zetu mbele. Tuijitahidi sana tuwe watu ambao wenye kuongozwa pasi na hasira. Sawa, hasira ni hasara, Waswahili wamesema hivyo. Kwa hiyo tuishi katika hali ambayo ya kutokukasirika. Hasira ni hasara. Hebu fikiria katika maisha yako, siku gani ambayo leo ukasirika ukafanya tukio la ajabu kabisa? Kwa sababu watu wengi ambao wenye kukasirika sana, matokeo yao mwishoni huishia kufanya tukio ambalo ni la ajabu, ima la fedheha au la kuudhi au kuumiza au kumwathiri mwingine. Kwa hiyo na wanasihi pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujitahidi sana tusikasirike ndugu zangu. Huu ni usia au nasaha ambayo naleta kwenu ya leo ya kwamba tusikasirike. Tunakaribia kumaliza mwaka 2024 ambayo hii ni miladia, lakini katika hijiria wengi tunafahamu ni mwaka gani mwaka huu. Sasa huu mwaka 2024 ambao ni miladia, huu mwaka tunatakiwa tumalize katika hali ambayo ilikuwa nzuri, pasina kuwadhuru wengine, pasina kujidhuru sisi wenyewe. Kwa sababu kasirika ukachukua kondo ukampiga mtu ukamuumiza, kwanza wewe utadhurika na utadhurika pia, kwa sababu wewe utapokuwa umemdhuru, serikali hata kuacha salama, itakuchukua, itakuadhibu kwa kile ulichokifanya. Sasa ikuadhibu wewe, una familia, una watoto, una mke, una mama, una wazazi, utawadhuru pia vile vile baada ya wewe kuwa umekamatwa. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana ndugu zangu. Sasa hivi majanga yamekuwa mengi sana, ukatili umekuwa mwingi sana. Tujitahidi sana tusiwe watu ambao wenye kuingia katika hali ambayo ya kuwadhuru wengine pasi na kutarajia au kutarajia. Hujawahi kusikia mtu kaua pasi na kutarajia au kukusudia? Ni kwa sababu ya hasira. Hujawahi kusikia mtu kamchoma kisu mtu pasi na kukusudia au kamdhuru mtu pasi na kukusudia? Ni kwa sababu ya hasira. Hasira ni hasara. Tujitahidi sana tuache hasira, tuishi katika hali ambayo ya upole. Sawa, kwa sababu upole ni bora kuliko hasira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe. Ndugu yako hapa Al-Ustadh Yasin au Dr. Mangulingwa, tupo hapa katika segment hii ya nasaha, tunapea nasaha. Kama wewe ni mtu akasirika, basi jitahidi kuanzia sasa, acha kukasirika. Jitahidi uishi katika hali ambayo ya upole na ukarimu, utapendwa na watu.
Asante.